Ama ni CAT mahala ambapo natupokea, basi mimi ninakualika kwenye maandiko ama kwenye uchambuzi wa maandiko. Na hivi leo basi kwa neema ya Mwenyezi Mungu nazungumzia masuala mawili matatu tu ambayo kwenye maandiko. Na in the Bible leaders die from various causes including execution. Utapata wengine waliweza kuwa wanauawa such as stoning, wanapigwa mawe kama Stefano, beheading or crucifixion, assassination, natural causes like old age and even by divine judgment. Unapata kwamba some leaders like Saul died in battle. Others like King Ahab are killed in the battle by an arrow. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza, na Mungu anaweka kitu ndani yangu siku ya leo ili tukaweze kuzungumza mawili matatu, ambao katika hiyo unapata kwenye ile assassination pale hivi, several kings on the Old Testament were assassinated by their official or rivals. Example include King Nadab, King Ela, King Zimri, King Joram, King Zechariah, King Shallum, King Pekahiah na King Pekah. These were often the results of political plots and power struggles. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinajitokeza kwa sababu ya power struggles. Unapata viongozi wanakuwa na katika hatua hiyo wanakuwa na ile power struggles na umauti unaweza kuwapata. Execution, some leaders were put to death by the authorities for their actions or beliefs. For example, James the brother of Jesus was stoned and then clubbed to death. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Battles the king and military leaders like Saul were killed in warfare. Vitu ambavyo vinajitokeza. Example, watu ambao namna hiyo wakipitia ile inaitwa divine judgment ni Nadab na Abihu. Two priests, Nadab and Abihu, were struck dead by fire from God for offering strange fire. Mungu akawamaliza tu namna hiyo. Imagine Moses anaeleza kwamba utaangalia tu hivi kule ng'ambo lakini hautafika. Yeah? Utapaona tu hivi lakini ndio ile promised land utaiona kwa sababu ya hasira yako hii. Promised land due to his disobedience in striking a rock for water instead of speaking to it as God had instructed. Mungu amemwambia tu wewe zungumzia tu hayo mawe yatoe maji. Yeye anaenda kuyatandika. Yeah? Kwa sababu hiyo tu ya hiyo kutokuwa utiifu kwa Mungu ukamfanya hakuweza kuona promised land. Yeah? Mungu akamalizana na yeye. Example of leaders dying on natural causes kama King David. After long and eventual life, David died on an old age. Na kufa katika kifo cha uzee tu namna hiyo, anaondokea namna hiyo. Jonah the apostle, Jonah last surviving apostle, lived to old age and died peaceful. Yaani walikufa kifo cha kawaida. Ya? Na nazungumza hivi kwa sababu chukulia mtu kama suicide ambaye inajitokeza kwa mtu kama Judas Iscariot kwa vitu ambavyo alifanyia Yesu. Ya, the disciple ambaye alikuwa ni Judas. Ya, committed suicide after betraying Jesus. Naweza kuendelea na kuendelea msikilizaji, kwa sababu nina maandiko ambayo namna hiyo. Mimi naleta hiki kwa sababu gani? Ili uweze kujua kwamba baadhi ya dalili zinazodumaza viongozi. Viongozi unaweza kuwa ni kiongozi kwenye taasisi fulani, wewe umepatiwa mamlaka pale. Nimeleta mifano yote ndio ukapick ndani kile ambacho unaweza kupick ndani. Unaweza kuwa labda ni kwenye huduma, wewe ni kiongozi. Vitu ambavyo vinadumaza viongozi. Kitu cha kwanza, watu unawaongoza wataanza kuchoka nawe. Kwa sababu ya vile unawaongoza. Wanakuangalia, wanaona hapana. Wanakuchoka, watakuchoka. Ya, wewe ni kiongozi, watu wanakuangalia wanashindwa. Watu wanapoanza kuchoka, wewe kaa, jipime vizuri. Kitu cha pili ni kwamba watu unaowaongoza wataanza kukuona kama mzigo. Wanakuangalia wanaona wewe ni kama mzigo tu. Ya, wanakuchukulia hivyo, wanakuona ni kama mzigo ya waru. Ya, wanakuona kama mzigo ya waru. Wanaanza kupiga kwenye hayo mawanda. Watu wakianza kuchoka, angalia vizuri sana. Kitu cha tatu ni kwamba kiwango cha migogoro kitaanza kuongezeka. Yaani wewe unapata migogoro kwenye taifa lako, migogoro haiishi. Unapata migogoro inakuwa ni mingi sana kwenye maeneo yako ya kazi. Migogoro yani inakuwa ni mingi maeneo ndani ya huduma, migogoro imekuwa ni mingi. Wewe kiongozi, yeah, you are watu watapoteza heshima na ujasiri na uzito wa uongozi wako. Watu wanapoteza ujasiri, wanachoka na wewe, wanapoteza ujasiri. Heshima inapungua. Mvutano wa dhamana utaendelea kupungua. Ule mvuto wa dhamana napata wae, kama ni leo ni Jumapili, watu napata sasa Unapata kanisani hata wageni waaji, watu walikuwa wanakuja wameanza kupungua pungua, maana kujipa shughuli, wanaenda kwingine, wengine wamekaa nyumbani. Sasa unaanza kuwatembelea na kuwaambia, hey, mbona mkuji kanisani? Hey, kujeni, kujeni tu. Yaani, hey, unaanza kuwabembeleza, kujeni, kujeni tu. Hey, mmetoroka kanisa. Hapana, wewe angalia kwenye uongozi wako. Ya, unakaa kwa sababu Mungu anakosa watu kuingia kanisani. Hiyo ni kazi yake, wataingia tu. Wewe ni kazi ya mwinjilisti analete, alafu pale kanisani mchungaji anachunga. Unapata pale kanisani, unapata labda ni kanisani ama taasisi yote ile, uongozi. Kwa sababu ni mawanda mazima ya uongozi. Ndio maana nimeleta hapa hivi wafalme na hata wale watumishi wa Mungu kwenye kukueleza kwamba uongozi unapata sasa pale kunakuwa na ule ubunifu unapungua, watu hawajitolei kumtumikia Mungu, hawajitolei kwenye hiyo kampuni kuja na ideas hapa na pale, hawajitolei, watu wamechoka choka tu, watu wako tu. Unasikia wengine wanasema kwamba bora mimi nimepata tu mshahara, mambo mingi mimi sitaki. Yeah, yani the people don't have that passion to kujitolea, ule ubunifu unapungua. Napata watu wanafanya mambo kwa mazoea. Yeah. Na watu wengi usitarajie kwamba kuna watu ambao watakuja kwenye kizazi cha sasa wakufe tu ati vile nimekutajia hapo walikufa hivi na hivi. Wengine ndoto zao zimeuawa, zimenyongwa. Wamekuwa assassinated kwa dreams zao na visions zao zimekufa kwa sababu ya viongozi ambao wako pale wanaua ndoto zile. Unapata wewe ni kiongozi unaua ndoto za watu, wewe unaua vipawa vya watu. Watu wangekuwa pale, watu ambao unawapatia nafasi ya kugrow kwenye ministry, unawakausha kausha, unakwamia kwamia madhabahu. Unaona kwamba ukimpatia basa atapata nafasi ya upenyo. No, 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 no. Assassination. People have killed dreams. People have executed dreams and visions. People they are in battles every now and then. Wanapiga kulia kwa sababu ya vitu kama vile mingi sana. Instead ya kuweza kumwabudu Bwana na kuona kwamba uwepo wake unashuka, inakuwa ni vita. Ground inakuwa ni ya vita badala ya kuweza kuwa ni ground ya kutafuta uwepo wa Bwana. Na anaposhuka anashuka. Mungu anadumu kwenye sifa zake. Anapoona uwepo wake anashuka kupokea zawadi. Ya hatumani, anashuka mwenyewe. Shekinah in the glory. Oh my God. Shekinah in the glory. Anashuka mwenyewe kupokea zawadi. Hapa hakuna maendeleo. Hawatakuwa na maendeleo. Ukipata kwenye taasisi watu wanakaa kwenye migogoro, hauwezi pata maendeleo pale. Kwa sababu muda wao mwingi umepotelea kwa migogoro. Muda wao mwingi na energy iko kwenye migogoro. Saa ngapi ndo watasikiza hata sauti ya Mungu anapozungumza? Mapato yatapungua. Mapato yatapungua. Nionyeshe taifa ambalo liko kwenye migogoro, nitakuonyesha mapato yao imepungua. Nionyeshe familia ambayo, nitakuonyesha familia ambayo imepungua. Nionyeshe huduma ambayo. Chukua muda kusoma kitabu cha Numbers 25:4 na Samueli 1:22. Utapata kwamba hali ya vile vile Isaiah pale katika mstari huu, labda katika hatua ya mbio mbio naweza kusomea katika 25 Numbers NIV version ambayo namna hii, naacha nisome NIV version kwamba the Lord said to Moses, take all leaders of these people, kill them and expose them in broad daylight before the Lord, so that the Lord fierce anger may turn away from Israel. Kuna vitu ambayo Mungu huwa katika ghadhabu huwa anaweza kuvifanya. Ya? Hata unaweza pata vitu vingine vinakutokea kwa sababu katika ghadhabu ya Mungu kuna vitu ambavyo umevifanya ambavyo viendani na vile anavyohitaji. Mungu katika ghadhabu yake huwa kuna vitu ambavyo anavifanya. Ya, tusome kwenye kitabu kile cha Samueli wa 22, pale ambapo David akiwa katika ile mandaki ya Adulam. Ya, as David left Gath and escaped to the cave of Adullam. When his brothers and his father's household heard about it, they went down to him there. All these who were in distress or in debt or discontented gathered around him, and he became their commander. About 400 men were with him. From there, David went to Mizpah and in Moab and said to the king of Moab, "Will you let my father and mother come and stay with you until I learn what God will do for me?" So he left them with the king of Moab, and they stayed with him as long as David was in the strongholds. Yeah, but the prophet Gad said to David, do not stay in the strongholds, go into the land of Judah. So David left and went to the forest of Hereth. Now Saul heard that David and his men had been discovered, and Saul was seated, spear in hand, under the tamarisk tree on the hill of Gibeah, with all his officials standing at his side. He said to them, "Listen, men of Benjamin, will the son of Jesse give all of you field and vineyards? Will he make all of you commanders of thousands of commanders of hundreds? Is that why you have all conspired against me? No one tells me when my son makes a covenant with the son of Jesse. None of you is concerned about me or tells me that my son has incited my servant to lie in wait for me as he does today." But Doeg and Edomite, who was standing with Saul's officials, said, "I saw the son of Jesse come, Ahimelech, son of Ahitub, at Nob. Ahimelech inquired of the Lord for him, and also gave him provisions and the sword of Goliath, the Philistine. Then the king sent for the priest of Ahimelech, sons of Ahitub, and all men of his family who were the priests at Nob, and they all came to the king. Saul said, "Listen now, son of Ahitub." "Yes, my lord," he answered. Saul said to him, "Why have you conspired against me, you and the son of Jesse, giving him bread and a sword, and inquiring of God for him, so that he has rebelled against me and lies in wait for me, and as he does today?" Ahimelech answered the king, "Who of all your servants is as loyal as David, and the king's sons-in-law, captain of your bodyguard, and highly respected in your household? Was that day the first time I inquired of God for him? Of course not. Let not the king accuse your servant or any of his father's family, for your servant knows nothing at all about his whole affair." But the king said, "You will surely die, Ahimelech, you and your whole family." Then the king ordered the guards at his side, "Turn and kill the priests of the Lord, because they have too sided with David." I'm talking this morning, dear listener. Nazungumza hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo walio kwenye mamlaka wanaweza zungumza kwa sababu ya kipaji ambacho Mungu amekupatia. Walio kwenye mamlaka wanaweza zungumza kwa sababu ya neema Mungu amekupatia, lakini wana uwezo, hawana uwezo. Wataweza kukufukuza kazi, kumbe wanakusindikiza kwenye neema yako kubwa. Utakutana na watu ambao wataona kwamba huyu ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Wataona, hey, waliokutimua wakakutimua, waliokufanyia madhila ukafukuzwa hapo kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo huduma, wakakufanyia mambo, walikufukuza kwenye physical, lakini neema bado. Walikufukuza kwenye hicho kitu, wewe labda ni mzee wa kanisa, pamoja na wewe.
Neema ya Mungu ilikuwa inamzunguka na kutembea na Yusufu hata alipoingia kwenye gereza. Neema huwa haimuondoki mtu ambaye. Na ndio maana nimesema leo asubuhi kwamba mtafute huyu Mungu zaidi kuliko kutafuta vipawa. Mtafute Mungu, mtafute Bwana, mtafute Bwana. Una mambo makubwa. Sehemu hii ya uchambuzi, Isaiah 9:16 inazungumzia mambo mengi tu, lakini nachukua machache. They say that the leaders of the people cause them to error. Those led by them are destroyed. This verse highlights the destructive consequences of a poor leadership and the importance of a wise guidance. Kuna watu ambao kwenye fanya ni za kipumbavu. Yaani wakati mwingine wanasema kwamba wanafanya decision ambazo ni za ya upumbavu. Nani Isaiah 9:16 is part of a larger is a critical the leadership of the northern kingdom of Israel. The people astray. Viongozi ultimately face a destruction. Unapata viongozi yeah. The responsibility of those who in position of authority to guide and protect their followers. Inafaa uweze kushauri watu wako vizuri na unaishi maisha ambayo pia yanaishi maisha ambayo ni ya uokovu. Yaani unapozungumza wewe kama kiongozi wa udhulumu wengine au wafanyii wengine vibaya, mpaka wanakuwa ndio prayer item sasa kwa list, wanakuombea. Badala waombee vile manifestation ya Mungu itakuwa, wanaanza kuombea kwa sababu wewe ni kiongozi, lakini maamuzi yako ni ya kipumbavu. You are blundering every now and then, and the negative impact that poor leadership can have in a society inajitokeza. The broader context of Isaiah 9:16 is a God's judgment on Israel for their continued disobedience and moral corruption. Walikuwa watu wanapenda sana corruption. Corruption imejaa hata kwenye makanisa sasa, corruption imepenyeza. Ndio maana yule ambaye ametoa sadaka mnono, huyo ndio nana huyo karibu karibu, ambaye hajatoa huyo hata hutaki hata kujua anaendelea namna gani. Yani imefika hadi makanisani sasa, ndio of this judgment, including the removal of leadership and the resulting destruction of the people. Asubuhi ya namna hii inapomalizia kwenye uchambuzi wa maandiko, Isaiah 9:16 serves as a warning about the dangers of misguided leadership and the importance of righteous and wise guidance for well-being of a community. Wewe unaweza fanya kama kiongozi komiti yako ikuwe maskini miaka yote kwa sababu ya vile unawaelekeza. Ya badala waelekeza watu kwa njia ambayo inapendeza, utafanya watu wengi sana kwa uongozi wako wawe maskini sana kwenye familia zao kwa sababu ya vile unawapelekesha, vile are you giving them the guidance on how they can be prosperous? Ya wanapomtegemea Bwana. Ama tu unaangalia tu, pokeeni double double, kujeni hapa, mtu atapokea gari, mtu anakaa rebuking the divine. Hatapokea saa ngapi? Hatapokea saa ngapi?
Mungu anabariki mtu kutokea, anambariki mtu kutokea mahala fulani. Kuna vitu ambavyo lazima tu utajukumika kufanya. Mungu hawezi shuka hapa chini akaweza kukushika mkono, tembea tembea twende. Hapana, kuna vitu utakuwa unavifanya polepole kwa utaratibu, na katika neema hiyo Mungu anakuinua. Hata kuinua. Pokea. Hey, how are you? Good morning, good evening. Yeah, I like to have a talk with you. Hakuna mtu anakaa kusubiria. Kuna vitu ambavyo watumishi wa Mungu inabidi watu waanze kubadilisha na kuelekeza Mungu kwa watu kwa Mungu zaidi ya kuwaeleza kwamba pokea. Ya, baada ya kuwaombea waambie naende na akafanye shughuli ambayo inahitajika. Kama ni kupanda mbegu udongoni, asiende kukula mbegu, akaipakie, akaifukie mchangani. Ya, just be practical. Ya, waambie hivi sasa kuna kazi ambayo inafuata. Ya, na watu watabaki wamejua. Lakini watu wanaambia pokea, leta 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 leta. Ambia watu kwamba kuna sacrifice ambazo unazitoa hapa hivi ni unazipanda kwa machozi. Ya, na baadaye unaenda unafanya shughuli, unajukumika, unakuwa very wise, unajukumika. Alafu baadaye Mungu atakuinua kwa kujukumika kule, atakuinua. Ya, wewe fanya tu kwa udogo wako huo ambao unaufanya na Mungu atakuinua. Ya, lakini sasa pokea pokea. Mtu pokea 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 kibali cha kwenda Amerika. Na hata mtu ajui mahala ambapo kuna ofisi ya passport. Mimi nikimpata mtu anatembea na passport kwa mfuko, mimi najua huyu ako ng'ambo, lakini angali kwenye ardhi labda ya Afrika. Ya. Nikiona mtu akiwa na driving license, najua muda tu gari inakuja. Take ya. Unapo naangalia vile Mungu aliniambia kwamba utakuwa unahubiria watu mamilioni. Na nilipoamka wakati huo akinizungumzia, naangalia ni mimi peke yangu tu hapo kwenye maeneo ambayo nilikuwa nimelala, ndo niko hapo peke yangu. Na ananiambia, ananionyesha umati wa watu, an epicenter of worship. Na hubiria watu. But you are to yourself, you are to yourself, you are yourself, you are unasonga, anakusongesha kwenye hatua ya pili. Now, because I accepted the trainings. Let us listen to God. When He orders our steps, can you be able to when God sends people into our lives who can give us the message that I see you in the future, that God is doing this in your life, but you have to obey the process. So leaders are very, very important, because they can lead a nation, they can lead a congregation in the right direction, or they can destroy a society. They can destroy a society. And you find leaders who they are in leadership and they are doing that. Mungu anaondoka tu polepole tu. Saul aliachwa, alibaki peke yake, ana fight kimwili, wakati ambapo uwepo wa Mungu umetoweka, hayuko na Mungu tena. Kibali na Daudi. Hata mwenyewe anaanza kuona, hey, anaita summon watu, kujeni, mbona mko na fulani, wakati ambapo unajua mnaweza kufa, ninaweza wamaliza. Wakati ambapo kibali cha Mungu kishamuondoka kitambo, kiko na mtu mwingine. I see some of you are in the cave of Adullam, not for a very long time. Accept God to work on you. He will introduce you to those areas that you unatamani kukua. Atakuintroduce mwenyewe, anakuintroduce kwenye umati, wakati kwa sababu amekushughulikia kwenye cave of Adullam, amekushughulikia huko, Amekuprune, amekupatia kibali. Wakati ambapo unakuja kujitokeza, anakuintroduce kwenye umati, wewe unakuwa ni fine product kwa sababu ya utukufu wake. Tafuta the glory of God. Tafuta neema, tafuta kibali cha Bwana, tafuta uwepo wa Bwana. Sikiliza sauti yake inasema nini. Alafu mwisho wa siku sikiliza neno lake linasema nini. Kwa wakati na majira atakuinua. Na hiyo ndio sehemu ya uchambuzi wa maandiko asubuhi ya namna hii. Nakutakia kila laheri kwenye shughuli zako za kila siku. Naporejea rejea nitakuwa natamatisha, maana Shekinah in the glory. Oh my God. Huu wimbo ambao umeimbwa na Nathaniel Bassey, Shekinah in the glory. Wacha uje ukaweze kukupatia nafasi ya kuweza kutafakari mawili matatu. Nitapokuwa na rejea rejea nitakuwa natamatisha. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.